Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbirioni, naomba nikukaribishe kwenye kurasa za magazeti tukapate kutazama habari kubwa zaidi ambazo zimetufikia asubuhi hii leo kuanzia muda na wakati kama huu. Of course, habari kubwa zaidi ambayo unaiona kwenye karibia magazeti yote, kama ambavyo pia Mwana Hasbirioni unaweza ukawa unaona, ni habari za corona na baadhi ya habari kadhaa kuhusiana na masuala ya michezo, lakini bila kusahau masuala ya udaku pia ni habari ambazo zimenifikia asubuhi hii ya leo, na nitakuwa na gazeti la Mwana Sports, gazeti la Jiji, gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Uhuru, gazeti la Majira, gazeti la Mtanzania, gazeti la Mwananchi, Habari Leo, bila kusahau gazeti la Nipashe. Habari kubwa zaidi ambayo imejitokeza kwenye gazeti la Nipashe, unaambiwa wanaoingia Muhimbili sasa kupulizwa dawa. Ni moja ya habari kubwa zaidi ambayo imeweza kuonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Unaambiwa mbunge ameweza kuchukua hatua hiyo kwa kutoa taarifa hiyo hapo. Lakini wagonjwa 23 wapya wa korona wagundulika Zanzibar. Wagonjwa 23 wapya wa korona wagundulika Zanzibar. Hakika Dr. Reginald Mengi ameacha alama. Ni moja kati ya habari ambayo imeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwana Amini la Nipashe, gazeti ambalo unaliona sasa hivi nikiwa ninakusomea live. Lakini unaambiwa pia mwenye viti mbaloni, amini wenye viti mbaroni madai ya kugeuza karantini kuwa biashara. Wenye viti mbaroni madai ya kugeuza karantini kuwa biashara. Ni habari pia ambayo tunaipata kwenye gazeti hili la Nipashe, gazeti ambalo limetufikia asubuhi hii ya leo. Lakini tukiachana na gazeti la Nipashe, linalo gazeti lingine pia la Habari Leo, ambapo habari kubwa zaidi ambayo inaonekana kwenye gazeti hili unaambiwa daa ya amri ya udhibiti wa corona, kivuko cha sombwa na maji, mawasiliano vijiji 10 vya katika. Kivuko cha sombwa na maji, mawasiliano vijiji 10 ya katika. Lakini unaambiwa pia wasafiri kwenda mikoani wafurika Ubungo. Ni habari ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, kama ambavyo unaweza kutazama gazeti lako hili la Habari Leo. Magari ya abiria kukaguliwa kila miezi 6. Lakini pia ameweza kutupa namna ambavyo unaweza kujikinga na balaa la corona, na wametupa habari picha zipatazo 8. Ya kwanza usikohoe, ya pili usiambatane na watu wengi, ya tatu epuka safari zisizo za lazima, nimeona picha ya ndege. Ya nne epuka mikusanyiko ya watu. Ya tano epuka upeana mikono na watu usiowajua. Ya nne hakikisha unapopiga chafya ukiwa amini. Ya sita ukiwa umeziba mdomo wako. Ya tano hakikisha kwamba hauonani na watu wengi na jifungie sehemu iliyo salama zaidi, yaani karantini. Hivi ndivyo ambavyo wameweza kutoa habari yao kupitia Habari Leo. Nami Asbirion of course kanibidi kusogezee kwa namna ambavyo pia nilikuwa nimeipata. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, mara baada ya gazeti la Nipashe, naomba nikusogeze moja kwa moja kwenye gazeti la Mwananchi. Wao wanakuambia vita vya korona sasa kwa barakoa. Vita vya korona sasa kwa barakoa ni habari ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi, gazeti ambalo limenifikia asubuhi hii ya leo. TAKUKURU yafichua udhaifu katika ukusanyaji wa mapato ni habari pia ambayo inaonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi, nami nakusogezea kama ambavyo pia limeweza kunifikia. Lakini pia unaambiwa namna ambavyo unaweza kujikinga na corona, wameweza kutoa habari hii kwenye gazeti hili. Nini kifanyike ili mtu uweze kuwa salama na vita hii dhidi ya corona? Sasa hivi vita ya corona imekuwa ni ngumu, imechukua sura nyingine mpya kabisa. Watu sasa hivi kidogo naona wameanza kutumia barakoa kwa wingi zaidi. Mwana Hasbiri pia unapopata nafasi unaweza ukafanya hivyo ili kuhakikisha unajiweka salama zaidi na tatizo hili. Unaambiwa pia Mtanzania, gazeti la Fikra ya Kinifu leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, wametuambia barakoa ipo kila kona sasa hivi. Barakoa ipo kila kona.
Mvutano mkali DED diwani, unaambiwa mvutano mkali kwa DED, yani DED diwani, wameweza kutupa habari hiyo pia. Lakini nakwambia polisi wazidi kukaidi amri za afya. Polisi wazidi kukaidi amri za afya ni habari ambayo inasomeka kwenye gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu toleo la siku ya Jumatatu leo ikiwa ni mnamo tarehe 20 ya mwezi huu wa 4 2020. Lakini pia ametupa hatua za kufanya ili kuweza kujikinga na korona zaidi. Mwananchi wameweza kutupa habari hiyo ambayo unaweza ukaipata hata wewe mwana Hasbilion kupitia gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kuna habari picha ambayo inamuonesha baba na mama ambao wanakabidhiana vitu ambavyo hivi ni moja kati ya namna ambavyo unaweza kujikinga na vita hii ya corona, yaani ukawa safe zaidi kutokana na virusi ambavyo vinasababisha balaa hili la corona. Nimeletewa pia habari kutoka kwenye gazeti la Majira kama ambavyo unaweza kuwa unaona hapa, siku tatu za maombi ya corona za tikisa nchi. Askofu ashauri serikali kutenga bajeti ya madhara ya upambanaji ugonjwa huu kila nyumba, lakini pia wasisitiza wananchi kufuata maagizo. Of course, wagonjwa wapya 23 wa corona wapatikana tena Zanzibar. Nimekuacha uweze kutazama gazeti hili, wametoa namna ambavyo unaweza kujikinga na corona hapa kwa picha 4. Namna ambavyo utatakiwa upige chafya, namna ambavyo inabidi ujizuie, namna ambavyo unaweza kugundua kwamba hizi ni dalili ambazo zinaweza kupelekea corona. Wametoa habari nyingi sana sana sana, lakini kubwa zaidi ni kwamba habari tatu ambazo mbili kubwa zaidi ambazo zinapatikana kwenye gazeti hili ni kwamba wagonjwa wapya 23 wa corona wapatikana Zanzibar, lakini pia siku tatu za maombi ya corona za tikisa nchi. Ni habari ambayo inaonekana kwenye gazeti la Majira. Niupeleka kwenye gazeti la Uhuru, unaambiwa da sasa ni mwendo wa barakoa tu. Da sasa ni mwendo wa barakoa tu. Kishindo siku tatu za maombi ya kitaifa dhidi ya virusi vya corona ni habari nyingine ambayo tunaipata kwenye gazeti la Uhuru. Lakini habari nyingine nakwambia Watanzania wasisitizwa kuendelea kuuenzi muungano. Sasa hiyo ni habari nyingine, lakini pia anatuambia watu 23 wameandika hivyo, wakaweka pia habari picha, na ni moja kati ya habari zile ambazo nimeshakusomea ambazo zilikuwa zinasema wagonjwa wapya 23 wa corona wapatikana Zanzibar, kutoka kwenye gazeti la Majira na gazeti pia la Uhuru. Naona ametuwekea habari hiyo kama ambavyo pia nimeshaisogeza kwako wewe mwana Hasbilion. Ninao pia habari ya Tanzania Daima, sauti ya watu. Unaambiwa Heche Matiko watikisa vigogo, ni moja kati ya habari ambayo inaonekana kwenye gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Lakini unaambiwa pia barakoa kuvaliwa kwa lazima Dar es Salaam, barakoa kuvaliwa kwa lazima Dar es Salaam. Zitto Bobi Wine washtaki wa China au. Lakini habari hii inapatikana ukurasa fulani ambao unapatikana kwenye ukurasa wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Ukipata airtime unaweza kutazama gazeti hilo kwa ajili ya kujipatia habari ambazo zimejiri kwenye gazeti hilo. Ni habari kubwa zaidi ambazo tumezipata na kuzipokea kwenye gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari ambayo imetufikia asubuhi hii ya leo. Lakini vile vile ninalo gazeti la Jiji ambapo naambiwa usipovaa maski leo unakamatwa. Utaratibu mpya da, usipovaa maski leo unakamatwa. Ni habari ambayo tunaipata kwenye gazeti la Jiji, ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Poleni sana msiba wa baba, poleni sana kwa msiba wa baba. Wagonjwa wa korona Tanzania wafikia 170, 23 wapya wapatikana Zanzibar. Hiyo ndo habari kubwa zaidi ambayo inaonekana kwenye magazeti karibia yote ambayo yametufikia asubuhi hii ya leo. Ninalo gazeti la Mwanaspoti, masuala ya sports, masuala ya michezo. Hiyo Yanga mpya kishinda, yani kishinda akiringa, Mkenya anatua. Lakini unaambiwa pia nyota Simba hatukuuza ile mechi, iko hivi, amefafanua kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Zahera naye amchomoa Boko, ni habari ambayo inaonekana kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Wakara anasema Samatta ni dili kubwa England. Hiyo ndio habari ambayo tumeipata kwenye ukurasa wa mbele zaidi wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti unaambiwa hii ndo funga kazi Bexi anadai Ronaldo kaachwa mbali sana na Messi. Hiyo ni habari ambayo tunaipata kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambayo limetufikia asubuhi hii ya leo. Mimi nami nahitimisha hapo mara baada ya kuweza kupitisha kwenye habari ambazo zimejiri kwenye magazeti haya. Endelea kuwa mwana Has Billion ili tuendelee kukujuza zaidi habari ambazo tutakuwa tunazipokea kupitia gazeti la Nipashe, Habari Leo, Mwananchi, Tanzania, Majira, Uhuru, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Jiji, gazeti la Mwanaspoti, kurasa zote, ukurasa wa mbele pia ukurasa wa nyuma. Nikutakia asubuhi njema, endelea kutune in kupitia hapa HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB.